Watu katika itikadi ya asbab, vitu ambazo ni sababu ya kitu kufanyika, wamegawanyika vikundi vitatu. Kikundi ambaye ni sahih itikadi yao, na kikundi ambaye itikadi yao ni shirk asghar, na kikundi ambaye itikadi yao ni shirk akbar. Kikundi ya kwanza ambaye ni sahih wameweka zile vitu ambazo Allah ameweka ni sababu iwe ni sababu tu, kama vile kukuwa na itikadi dawa ni sababu ya mtu kupona na anayeponesha ni Allah, na pia kukuwa na itikadi rukia ni sababu na anayeponesha ni Allah. Fulani tumbo inamuuma, akaanza kusoma Suratul Fatiha kwa tumbo. Hii ni sababu ama si sababu? Bali hii ni sababu. Na pia mwingine akachukua maji akasoma ruqya akakunywa. Hii pia ni sababu. Kwa hivyo hii ni kikundi ya kwanza, wameweka zile vitu ambazo Allah ameweka ni sababu iwe ni sababu tu. Watu wengine, Allah tuongoze sisi na wao, wanaweka kwa nyumba, kwa gari na pia kwa watoto vitu kama kichwa ya simba au scorpion au vitu zingine, na pia sehemu za wanyama waliokufa, na pia anaandika mbele ya nyumba yake. Kwa nini ya akhi unaweka vitu kama hizi? Anasema Allah amejalia iwe ni sababu ya kukinga macho. Hapana, tunasema hii ni shirk asghar. Na akisema hii kichwa ya simba ndo inazuia jini na mashetani, tunasema hii ni shirk akbar. Enyi ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto, nyumba, lakini hajawahi fanya vitu kama hizi, wala masahaba hawajai fanya vitu kama hizi. Halafu kwa nini sisi tunafanya? Ni nani anatuhifadhia hizi vitu? Ni Allah peke yake. Allah anasema watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Allah pia anasema innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa. Na hizi vitu zimeenea sana katika hizi zama, lazima tukae mbali nazo, wallahu a'lam.